Asubuhi asubuhi yote kuvamiana kitu gani? Eh?
Dada samahani. Kama unavyotaka ustaarabu, kwa ustaarabu tu mtoe Sengo humu ndani, kwa sababu tuna shida na yeye na sio wewe. Kwa hiyo kama ulivyostaarabika msichana, kwa ustaarabu naomba tolewe kiumbe na tumalizane naye ili tukuache na ustaarabu wako.
Sasa nisikilizeni. Kama mlivyotaka tutumie ustaarabu, naomba ustaarabu uendelee. Kama kuna shida yoyote, naomba mchukue mkamalizane huko huko shida ilipoanzia na si hapa nyumbani kwangu. Number 1. Number 2, kama shida ni kubwa, ni bora mkafuata vyombo vya sheria. Kuna mjumbe, kuna serikali za mitaa, ikibidi nendeni polisi. Mdogo wangu nitamtoa, ila si kiholela kama hivi mnavyodhani. Tumeelewana?
Aha, kweli kizuri hakuna. Sasa naomba nisikize kwa makini. Leo sikajifanya ndege mjanja. Ipo siku ananasa kwenye tundu bovu. Labda mimi sio Zita Mwanakombo.
Hebu kwendeni huko. Ah, tokeni nyumbani kwangu.
Yaani ni hivi, tampata huyo na wewe takulamba.
Mpaka apigwe. Jamani tunakufa. Eh! Jamani, asubuhi asubuhi yote iko ongea na milango kati na usingizi. Utasema huja kudai kodi jamani.
Dadangu, mimi sijaja hapa kukatisha usingizi wako wala kukudai kodi. Sijaja kwa jambo hilo. Kumekucha. Nyumba hii unajua utaratibu wake, kila kitu. Kunatakiwa kufanyiwa usafi kule na nyumba nzima, lakini mpaka sasa hivi hakuna dalili hizo. Hivi dadangu, nikuulize, unadhani ni nani ambaye anatakiwa kufanya usafi kwenye hii nyumba? Na wakati tulichokubaliana toka unaingia humu ndani kwamba usafi na kodi ndio vitu ambavyo vya msingi vya kuvifanya humu ndani. Na hii ni zamu yenu nyinyi.
Oya, shida nini? Mbona wewe kibao kupeperushana usingizi? Au hamjui kama kulala ni afya?
Wangeniua hawa mbwa hawa.
Wewe kivurugo sio kukaa chini ukatulia. Imekuwaje asubuhi yote hii hata jua halijamalizika kutoka? Umefanya kitu gani? Sengo, naelewa vizuri kama wewe sio bubu. Labda wewe bubu kama umeukodi leo. Nataka uniambie umefanya nini? Ah, kwamba unisikii, haunielewi, haujui ninachozungumzia? Sengo, unanijua vizuri. Nitakuvuruga. Nakupa dakika 2. For the last time. Umefanya kitu gani na ulikuwa wapi?
Mimi sijafanya kitu chochote bwana. Sijafanya kitu.
Oh, good boy. Haujafanya kitu, si ndio? Haujafanya kitu wakati umeingia humu ndani mbio mbio. Kwanza ulitoka humu ndani saa ngapi? Na ulienda wapi? Ha?
Mimi hapa nilikuwa nimekaa zangu nje hapo, nimetulia na punga upepo hapo nje. Sasa nikamwona Jagwa anapita. Jagwa alikuwa anapita hapo. Nikanajiuliza huyu baba huyu asubuhi asubuhi yote hii anaenda wapi? Ndio nikaenda kwa mkewe sasa, nikakimbilia kwa mkewe, kufika kwa mkewe pale nikataka nimwambie kwamba mume wako nimemuona gesti. Hata nilikuwa sijamaliza tu maneno, mara huyu hapo jamaa akatokea. Kutokea wakaniweka chini ya ulinzi pale. Watu wakajaa, wakataka kunipiga mimi, nikachekecha nikachekecha nikachekecha. Nikaponyoka nikakimbia. Sasa hapo mimi nimefanya kosa gani? Hapo mimi nimekosea wapi hapo? Mimi nimekosea wapi hapo mimi mtu wa amani?
Bora useme wewe dada.
Dada nani sasa?
Ni sawa. Nitaka niseme hivi. Bora hata useme wewe. Maana nikisema mimi naambiwa na mdomo. Na siku ya leo sitaki kugombana na mtu kabisa. Bora useme wewe ambaye hautumii mdomo.
Haya mjomba. Mbona kelele kibao utafikiri mchungaji anakemea mapepo kanisani? Haya niambie, kamzozo nini hapo?
Wewe binti, usijijombishe. Mimi ni baba mwenye nyumba yako. Alafu nisikilize wewe mwanamke. Unapovaa hivi vikaptula vyako na hivi vishati, Unaamini wewe ni mwanaume? Maana toka umeingia kwenye hii nyumba na haya mavazi yako unajiona kama mwanaume hivi, eh? Wewe ni mwanamke tu, nakukumbusha mimi, wewe ni mwanamke. Alivyonavyo huyu vikampa heshima ya kike, ndivyo ulivyonavyo wewe. Kwa hiyo sasa ishi kwa adabu. Hapa tunazungumzia maswala ya usafi. Si unajifanya ulikuwa hujasikia na huyu hajakwambia. Mimi baba mwenye nyumba anasema hivi, tunazungumzia usafi. Hii nyumba inatakiwa kusafishwa. Hapa tulipo kwenye uwanja pamoja na kule chooni hakujasafishwa.
Labda nikuulize swali. Wewe ushawahi kunichungulia mimi? Au ushawahi kumchungulia? Aya, umejuaje kama mimi nilivyokuwa na mimi na huyu? Eh? Au unamtaka huyu? Umekuja hapo kuongea masuala ya usafi au kuja kuongelea wewe na kaptula? Mbona tukuelewi? Eh? Mbona mikazo zero? Baba, samahani. Mwache mdogo wangu. Tuondoke zetu, achana naye wewe.
Ila wewe si ulimuita dada akakataa huyu? Wewe hujamuita dada? Nisikilize, kwa jeuri yako humu ndani hamtaishi, mtaondoka.
Sasa nikwambie, masuala ya usafi tutaonyesha kwenye kodi, usitusumbue.
Nisiwasumbue wapi? Humu wewe nakupa notice.
Tutakulipa.
Mungu wangu. Kosa lako liko wapi? Baba, hujui kosa lako? Hapo tu Mungu kakupa ulemavu wa kuongea. Hivyo ungekuwa unajua kuongea vizuri ingekuwaje? Si ungekuwa na kodi wewe na nchi ukaenda kugombanisha nchi huko? Eh? Sengo Sengo. Hilo vazi ulilovaa sio vazi lako. Hilo vazi ni vazi la kike. Sengo, watu wamekuchoka. Sengo, umbea utakuponza. Nakwambia ni dada yako nimekuwa wa kwanza kuliona jua. Sasa siku nyingine nenda kayakoroge. Kayakoroge ndio utajua utayanywa ama utayakoga. Ndani kwangu sitaki heka heka. Umenielewa eh? Sitaki nini? Sitaki heka heka. Sasa wewe jifanye kidevu kako na godoro, kila ukiambia unisikilizi utajua nini kitakachokukuta. Huko nakoendea niambie nijue kabisa. Kama nilie kabisa, nikae chini nilie, niseme yeye mimi ndo nimepoteza mdogo wangu tena sina, na nikuunga kwenye grupu langu nikupe tena viguo vangu vinavyonibana nikupe uvae, na mawigi yangu nikupe uvae. Si ndio hicho ninachokitaka?
Astaghfirullah. Yaani kwa hiyo mimi nime left group, si ndio? Wewe mimi unipe nguo zako. Hizo si dharau hizo. Eh? Hizo si dharau kabisa hizo unaniletea. Mimi unajua ni mwanaume, tena mwanaume ni jali. Nasimama asubuhi kabla sijaamka ujue. Acha dharau dada. Mimi sipendi. Aya, unataka unipe mimi nguo zako. Mimi nguo zako zinanitosha wapi? Eh? Na kwa mfano unipe hiyo sindilia yako mimi naivaa wapi? Kwa kifua gani? Ah, basi nipe na manyonyo yako. Nipe na manyonyo yako, niweke hapa, nipe na hiyo sindilia zako nivae. Nitikishe hivi kama masharafu. Ah, nipe sasa. Mimi sitaki dharau unajua. Mimi ni mwanaume. Alafu wale pale wale tu wale wana tabia mbovu. Mimi mbona nikiwapelekaga habari za ukweli wanafurahia. Nikienda nikwambia jamani 1 2 3, wakijua ni ukweli wanafurahia. Leo tu bahati mbaya hiyo wanataka wanipige kweli. Hata hizi ajali kazini tu. Vitu vingine ni vya kusameheana, mpaka ananikimbiza mpaka huku. Mimi hapo nimekosea nini hapo? Wangekuwa tunakaa chini tunaelewana tu.
Mungu wangu, Mungu we. Wenzangu nawapa wadogo zao wazuri, wakikaa chini wanashauriana. Mi nini kunigea vilaza? Unanifanya mpaka nakufuru sasa Sengo. Mungu umenipa nini mimi vilaza hivi?
Ha? Kwa hiyo mimi kilaza. Mimi kilaza si ndio? Eh? Wewe si unanyanyasaje kisa mimi mlemavu ndo mimi kilaza au sio? Mimi ningekuwa na hela nafanya kazi benki ungeniomba wewe. Ala hivi mimi unaniona mimi kilaza kwa sababu sina kazi, mzururaji. Fresh. Nitapata kazi yangu afu na mimi nitakuwa na hela, utaniita mtu wa maana kabisa wewe hapo. Utanishobokea mwenyewe. Mimi kilaza, mimi wewe imeniuma, mimi kilaza. Mambo gani?
Hebu niachie kwanza. Vipi? Mbona unanizuia nisiingie ndani afu unanileta huko? Kuna nini? Huko ndani yupo nani?
Humo ndani hamna mtu mwingine zaidi ya dada yangu. Yaani dada yake mimi, utamu wako wewe. Hakuna mwingine zaidi yake. Ila kuna kitu kimoja hemeji mimi nataka nikwambie, kwa sababu mimi koromeo langu kuzuia vitu siwezi kabisa yani. Yaani mimi sitaki moyo wangu upate matatizo kwa ajili ya kutunza vitu vya watu. Nishindwe kusukuma damu, nibebe vitu vya watu nife na pressure, sitaki. Sasa Hiki ninachotaka kukuambia ni kizito. Yaani wewe mwenyewe ukikisikia shemeji, ardhi itatikisika. Sawa? Acha kufanya hapo. Mtie 2000. Shilingi 2000 tu shemeji. Niende nikanywe tangawizi nichambe koo, alafu nikumwagie vitu ambavyo wewe mwenyewe ukivisikia utasisimka. 2000 tu. Yaani gharama yake 2000.
Unajua nisikilize. So mimi nitoe shilingi 2000 yangu nakupa afu anze kuniletea habari za kipumbavu. Unanijua?
Sasa mpenzi, unafikiri itakuwaje na umeniambia mke wako anarudi leo?
Ni kweli kipenzi changu. Mke wangu kweli anarudi leo, lakini kurudi kwake hakuwezi kuzuia kitu chochote. Naomba nikuambie kitu kizuri. Kiukweli kabisa my dear, mimi siwezi kukuacha wewe. Na uwepo wako wa hapa umemsaidia majukumu yake kwa asilimia kubwa sana. Nitakupenda leo, kesho, mpaka milele.
Sawa, mimi nimekuelewa na nikuahidi tu kitu kimoja. Nitamheshimu na nitatunza siri hiyo. Lakini sasa isiwe sababu ya wewe kunidharau na kuniona sina maana.
Siwezi kufanya hivyo, siwezi kukudharau hata mara moja. Heshima yako iko pale pale. Muhimu ni wewe kuniheshimu na kumheshimu mwenzako. Basi.
Sawa, acha mimi niende.
Hakuna shida.
Watano.
Mashallah. Sasa hapa umenipa 5000 basi na keep change. Shemeji mtu wa maana sana. Bwana, jana dada hajalala hapa nyumbani. Umeona eh? Hajalala hapa nyumbani. Yaani humo ndani kaniacha peke yangu na mimi sijalala, niko kama mlinzi humo, macho na butua butua kama barubu humo ndani. So unajua nyumba hii kubwa. Sasa mimi nikajua dada kalala kwako. Sasa asubuhi sinaona gari inaingia hapa. Dada akashushwa kwenye gari. Nakwambia. Na waangalia vizuri maana sijakaa mara kachapwa busu. Anaagwa. Mimi roho imeniuma. Yaani nimeumia kinoma noma, nikasemaje hii sio nzuri, shemeji yangu mimi anasalitiwa na akija nitamwambia. Kwa hiyo ndio maana nimekuita shemeji nikwambie.
Nisikilize Sengo. Usije kwa umenitoa kule na kuzoea nisingie ndani, alafu kumbe dada yako yupo na mwanaume huko ndani. Mkanigeuza kwamba mimi bwege mtozeni. Sengo.
Humo ndani hayupo. Huyo mwanaume aliishia nje, alikuja na gari akamshusha hapo, akampiga mabusu akaondoka zake. Humo ndani yupo dada.
Dada yako yumo ndani, si ndio?
Subiri. Sasa shemeji, cha kufanya hakikisha mimi unitaji, yani mimi unitaji, tunza siri yangu. Sawa? Yani kama Marekani na Israeli, sawa? Usinitaji shemeji, usiseme.
Sisi ndio watu wa peponi wenzetu nyie. Maana sisi tukikaa tu vinyonyoke, nywele zinanyonyoka. Lakini nyie wenzetu ndio Mungu amewajalia.
Dada una mambo wewe?
Unaondoa sasa hivi sisi tunatumia dawa gani wenzangu? Muone na komwe lake, kitumbo kama papai, mpole uso wake, kwa matendo hafai, mume sio wake, lakini ana enjoy, akirudi mke wake itakuwaje sijui, nipishe. Oi.
Melissa. Melissa. Naomba tuheshimiane.
Tuheshimiane kwa lipi la kuvunja heshima udugu wangu? Mtu na bahati yake. Unaishia matumizi ya kimwili na mama mwenye nyumba, kwa kule utamu wa baba mwenye nyumba. Tena huku ukipata nafasi ya kujisomola vinono kwa pesa kwa yetu wenyewe. Mungu niache mie.
Babe, umekuja saa ngapi? Na mbona umeishia sebuleni hujaingia chumbani?
Asma, unaweza kunieleza jana usiku ulilala wapi?
Babe, unazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Hivi wewe unanichukulia mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Sasa nisikilize. Hapa naomba unijibu swali langu lenye vipengele vitatu. A, B na C. A. Jana usiku ulilala wapi? B. Ulikuwa na nani? Na C. Umerudi hapa nyumbani saa ngapi?
Mbona kama unamuonea hivyo mwenzio? Ushasema bahati ni ya kwake, lakini maneno yanakutoka bila mpangilio. Mtazani huyo mume ni wako sasa.
Yaani mimi mwenyewe namshangaa. Sijui ana nini lakini huyu na mimi. Yaani kutwa simkauki mdomoni mwake. Sio kanibebea mimba.
Yaani ningebebea ujauzito hata wiki mbili singetoboa. Yaani nishakumezia pitu mimba ikatokelea mbali kule. Siwezi kubeba mzigo ambao naweza kujitoa mwenyewe.
Humu ndani kushaanza kuchangamka.
Afu na wewe sisteri, hebu vaa viatu vya mwanamke mwenzio basi. Wewe unatoka, mumeo analeta mwanamke mwingine ndani. Mbona dhambi zingine unataka kumsingizia shetani, wakati shetani ni wewe mwenyewe? Hebu badilika basi.
Yaani shetani mwenyewe kuna vitu anajifunza kutoka kwangu.
Hey, mbona kama kisirani mwenzetu au umekopwa? Mbona kukopwa?
Baby, mimi sijaenda popote. Nimelala ndani. Shahidi Sengo mdogo wangu huyo hapa, muulize.
Aku we. Mimi hapo kwenye ushahidi unitoe. Mimi kwenye ushahidi nipo kabisa, nipo. Shemeji, angalia namna ya kumaliza matatizo yenu, msipigane, mtaumizana ujue. Sio vizuri. Yaani sio kwa ule mkofi, yaani mkofi mkubwa kuliko hata umri wa dada. Sasa hapa siondoki, nasikilizia. Dada akizidiwa, naingilia huko inakuwa vita familia. Shemeji usimpige. Mkiona mmeshindwa njoeni huku nje tuyazungumze kiutu uzima. Msipigane, sio vizuri. Yaani ni abananga. Haya.
Jamani, karibu mgeni wangu. Karibu buju wangu. Karibu buju wangu. Sijui nikute Buju, sijui nikute Ozalima, mara kidogo Zuchu, kidogo Nandi, mara sio kwa kuwaka huko. Haya, karibu mgeni wangu. Sie tupo kama ulivyotuacha. Kilichoongezeka hapo labda cheo chako baada ya uwepo wako. Usiwe na wasiwasi dada yangu. Maana pengo lako limepata jino. Ulichokitafuna wewe kilitafuna bila uoga wala wasi.
Kweli hakuna kilichobadilika. Maana hata wewe ni yule yule. Melissa. Yaani kabla ya salamu umenimwagia maneno mengi ambayo sijaokota hata sentence moja.
Hey! Kumbe nilisahau kusalimia. Asalamu alaykum mama mwenye nyumba. Mwenyeji wa mazingira, mgeni wa nyumba yako.
Naam. Yaani kusema kweli maisha ya humu ndani, huu mtaa, hii nyumba tayari yashanishinda. Tena sasa swala la mwenye nyumba. Mimi sikutakuja kusikia kabisa nimeuana na mwenye nyumba kwa sababu namuona anavyonifatafata.
Swala hilo la kuuana na mwenye nyumba, hilo utakuwa umefika mbali mke wangu. Ingawa swala la kuhama humu ndani ni swala la msingi sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe hiki chumba kimeshanichosha, kwa sababu ni kidogo mno. Yaani nashindwa hata kununua vitu vyangu vya samani. Chumba kinabana, hata kitanda chenyewe nashindwa kuweka kitanda changu cha 6 kwa 6.
Kweli kizuri hakuna. Ngoja nikae kimya mie zita mwanakombo. Nisije nikaongea nikaonekana na mdomo talaka ikanihusu aka.
Mke wangu, naona sasa umeshaanza mambo ya shari. Yaani vitu vidogo tu wewe unataka kuweka shari. Hata mazungumzo yakiwa ya amani wewe unataka kuyavuruga. Sasa hapa tunazungumzia masuala ya chumba, lakini bado ushaanza kuzungumzia vitu vya taraka. Sasa wewe unataka kubisha.
Kwamba hiki chumba sio kidogo na mimi siwezi kuweka kitanda. Haya, mimi nikiweka kitanda changu cha 6 kwa 6, haya makorokoro yako wewe unayaweka wapi?
Karibu sana mke wangu, karibu. Karibu sana.
Mume wangu.
Naam.
Hivyo na nini yule?
Mke wangu, yule uliyemwacha hapa ndo huyu huyu uliozungumza naye. Hajawahi kubadilika hata kidogo. Na watu kama hawa sio kuwazingatia, mpuuzie. Kwa kuwa umesharudi nyumbani kwako, tule, tunywe, baki na furaha yako, asikughafirishe. Sawa? Lakini kitu kingine mke wangu, umenifanyia surprise. Wallahi sikutegemea kama wewe leo ungekuja hapa. Niseme tu ukweli, kama usingerudi wewe, mimi ilikuwa nipande usafiri nikufate huko huko ulipo, maana nimekumisi sana malkia wangu Ozalima.
Nakumiss pia.
Nakupenda sana. Karibu kwenye kasri lako.
Eh? Si tutakosa hata sehemu ya kupishana hapa.
Ila mzee wewe unapenda matashtiti. Yaani unapenda mambo makubwa. Haya bana, kipota bochi yangu.
Wewe, alafu nishakwambia mimi sio mzee. Mbona unapenda sana kuniita hilo jina la mzee? Mimi Kipotabo. Usio unaniitaita mzee bana. Ah, wewe unajua kabisa kwamba hilo jina nalichukia, lakini tu kwa sababu unataka kunikwaza ndo unaniita mimi mzee mzee. Mzee, mimi ningekuwa nakuraza hapa na kukaza vizuri alafu mpaka unaburudika. Hebu achana na hayo mambo bana. Tukiachana hayo masuala yote, mi leo nitaenda kumtafuta dalali kwa ajili ya kushughulikia masuala ya chumba. Au wewe ung'atu na mbu usiku?
Mimi nang'atwa na wewe tu mume wangu.
Hilo tu ndo nalokupendea. Unajua kunipandisha hasira na unajua namna ya kunishusha. Kaone vile.
Baby, tafadhali.
Asma, Asma, Asma. Naomba unisikilize. Usitake nikafanya kitu ambacho kwenye familia mimi wako naona mbaya. Tafadhali naomba niachie.
Baby, lakini sijaenda popote eti.
Hivi unaona mimi ni mjinga, si ndio? Unaona ni mjinga? Yaani kumbe mimi nakaa na wewe kumbe kuna upuzupuzu unaofanya. Hebu niachie.
Kuna watu wanateseka kuacha wawezi mapenzi, wengine wanaumizwa kuacha wawezi kupenda, wengine wanaumia kuacha wawezi kupenda, wengine wanateseka kuacha wawezi mapenzi.
Haya, na nyie naye nini tena kukumbuka kala? Eh? Mpaka unakuja hapa unakuwa na machozi bendi. Wakati ile JD mwenyewe kashaifungia. Ah, tatizo nini? Nyie si mmemaliza vizuri nyie.
Sengo, soko nimeachwa. Ameniacha shemeji yako. Ati mimi siku hizi silali ndani, Sengo kweli. Sinalala ndani mimi siku zote.
Toba. Ah! Kweli mapenzi yanauma. Na ndio maana Msukuma aliandika barua akasema kwamba niamua kuchukua maamuzi magumu kwa ajili ya mapenzi. Na wewe ndio maana unalia, kumbe kama umefiwa na mama yako mzazi, kumbe umeachwa. Hi? Ah, pole. Kwa hiyo unataka mimi nikusaidie nini sasa?
Sikiliza mdogo wangu. Naomba kaniombee msamaha. Nampenda eti. Kaniombee msamaha Sengo kwa shemeji yako tafadhali. Nadhalilika mjini mimi.
Wewe hapo wewe unajionaga wewe mwamba, unajionaga wewe mjanja. Nikikwambia naombaga hela, naomba hela, unaniambia mimi mtoto wa kiume nikatafuta za kwangu. Sasa leo hii imekuta tatizo, unanifuata mimi. Na wewe unasemaga mimi kilada sina faida humu ndani kwako. Leo unanifuata mimi nikakuombe msamaha. Sasa hapa kila mtu ashinde mechi zake. Wewe shinda mechi zako na mimi nashinda mechi zangu. Mimi sina hela, wewe una mpenzi. Bila bila. Tutambiane.
Sengo, usinifanyie hivyo mdogo wangu. Kama pesa mimi nitakupa. Tafadhali.
Sasa hapa sio kunipa hela. Nipe hiyo hela. Sasa hapa nakuonea huruma. Nipe hiyo hela. Leta hiyo hela alafu tuangalie utaratibu wa kufanya hiyo kazi yako. Nipe hela.
Kuna watu wanateseka kuacha wawezi mapenzi, wengine wanaumizwa kuacha wawezi kupenda, wengine wanaumia kuacha wawezi kupenda, wengine wanateseka kuacha wawezi mapenzi.
Shika hiyo.
Sasa hapa naenda kuifanya kazi yako. Nikimaliza tu kazi yako unanipa 30,000. No comment hiyo. Haya, ngoja nikaifanye kazi yako mwali wangu. Mpenzi unaye na unatamba naye, tulie.
Karibu dada. Kumbe umerudi? Vipi, umeingia saa ngapi?
Samahani. Mpo ndani wote?
Ndani dada Melissa hayupo. Na Fei katoka. Humu ndani nipo mimi na Dashami.
Naomba muite Shami mara moja.
Dashami! Dashami! Njoo huku nje.
Karibu. Karibu, si tupo. Tunaendelea na maisha vizuri kama ulivyotuona. Tunaishi vizuri tu. Vipi lakini mbona umekuja hivyo, kulikoni?
Samahani kwa kuwasumbua na shida zangu binafsi. Vipi? Kuna yeyote alibahatika kumuona mgeni yeyote wa kike akiingia ndani kwangu kipindi sipo?
Mimi hapana. Mimi sishindagi nyumbani kabisa. Na hata nikishinda nyumbani kama unavyoniona, mimi nilikuwa ndani tu, yani huwa nashinda ndani. Sasa muda wa kumuona mimi mtu anaingia ndani kwako unatoa wapi? Yaani kiufupi mimi sijui chochote.
Dashami.
Unashindwa kumwambia tu mimi sijaona mtu yoyote ndani kwako akiingia. Maelezo yote ya nini? Dada, mimi sijafanikiwa kuona mtu yoyote akiingia ndani kwako, wa kike wala wa kiume.
Sawa. Samahani kwa kuwasumbua. Na asanteni kwa ushirikiano wenu.
Kuna watu wanateseka kuacha wawezi mapenzi, wengine wanaumizwa kuacha wawezi kupenda, wengine wanaumia kuacha wawezi kupenda, wengine wanateseka kuacha wawezi mapenzi.
Unajua sister, mimi nakuchana ukweli unajua. Yaani nakupa ile fact. Yaani kwa tabia ambazo anaenda nazo huyu ndugu yako sio nzuri. Atakuja kurogwa. Na tusipomwahi utasikia hayupo hayupo kamanda Dazinunda. Kwa hili ndugu jamaa na masela. Kaa vizuri na uchizi wako yani. Tabia zake sizo. We, koma. Hapo tena koma kabisa. Koma ukomae. Koma kidogo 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 ya uwate. Mimi na wewe nani akuwaiwa? Mimi na wewe nani akuwaiwa? Kwanza mwenyewe humu ndani una msaada humu. Una msaada wowote humu ndani. Kazi yako wewe kula kula. Tena ukivuta hiyo mibangi yako huko, unatoka huko unakuja unakula kama mbwa vile. Hapo hapo dada. Emwe mwenyewe sema mwenyewe kuwa shahidi, kuwa mtu wa Mungu, usimwangalie mtu sura. Mimi na huyu hapa MK, nani ana tabia mbaya? Sema ukweli, yani usimwangalie mtu sura. Mwambie ukweli kama ana tabia mbaya na tabia chafu, mbwa huyu.
Niwaambie tu ukweli wadogo zangu. Yaani kati yenu hapa hakuna hata mmoja mwenye afadhali. Na laiti kama msingekuwa wadogo zangu wa damu hapa ndani kwangu, sidhani kama kuna yeyote ambaye angepata nafasi hata ya kuweka mguu wake, kwa jinsi nilivyowachoka.
Ashalala. Yaani sisi yani hapo ndo unapozingua kinoma. Yaani unazingua unafeli kabisa yani. Yaani mimi unifanishe na uchizi. Yaani mimi na huyu tunaendana nini sasa? Yaani ukiangalia tu kifiziko mimi na yeye hatuendani kabisa yani. Kwanza mimi ukiniangalia mgumu yani ngingi nginja nginja ile ile kichwa nazi akili jiwe. Mtu wa zamani maisha ya sasa. Yaani unakaa unanifanisha mimi na huyu. Mtoto mchele mchele twanga pepeta mvunja ungo kabisa huyu. Sura ya kiume matendo ya kike. Unakaa unanifanisha fanisha na huyu mtoto. Kwanza kaungo katapeli. Yaani usiku akiingia kwenye 18 zangu huyu. Oya.
Mke wangu, kabla ya kufungua mdomo wako na kusema kitu chochote, sura yako tu inaonyesha kuna kitu unataka kuniambia. Hicho sicho ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwako. Hebu niambie, una kitu gani wewe?
Upo sahihi mume wangu. Siwezi ficha hisia ndani ya moyo ikiwa macho yangu hayawezi kufumba kukuona mbele yangu.
Kwa hiyo mke wangu, unamaanisha hupendi niwe mbele yako? Hupendi kuniona? Nini maana yako kusema hivyo?
Hata nikisema siwezi kuhimili kutokukuona kwa sababu zinazoweza kuzungumzika. Mume wangu, siko hapa kukuhukumu. Niko hapa kwa ajili ya kukuuliza ili nipate faraja ya moyo baada ya majibu yako. Mume wangu, Asante kwa kujali kuhusu mimi na afya yangu. Lakini swali langu ni kwamba kwa nini umeamua kunidhalilisha?
Oya, MK, tuheshimiane. Narudia, tuheshimiane. Tena usinivunjie heshima na usivuke mipaka. Wewe mimi kuna mimi mvunja ungo, mimi mvunja ungo. Mimi mkata miuno, mimi twanga pepeta. Uishie hapo hapo tena ukome. Umesikia? Mimi na tabia za kike. Hiyo kike hiyo umenipa hiyo tabia ya kike. Sasa haya bora wewe unaniambia mimi mtoto mchele mchele sijui twanga pepeta mkata kiuno. Haya, kwa hiyo wewe ugumu wako wewe ndio unakufanya unawakaba watu, si ndio? Unawapola watu. Mchana kweupe. Kijizi kione kwanza. Hata aibu akioni. Kijizi kikubwa hiki. Kione kwanza kinavonuka aibu. Kinanuka aibu na wizi wizi wake, mkabaji mkubwa wewe. Bora mimi mwendako afisa mipango. Nguvu kisoda, akili pipa. Yaani mdomo tunapiga mdomo, napiga mdomo, napiga mdomo, mtu anajiseti mwenyewe. Mwenyewe anajiseti anaingia kwenye mfumo. Anacheua pwa, hata umizu na wala utumii nguvu. Wastaarabu sisi. Kulikoni wewe mkabaji mkubwa muone. Tena wewe hangaika wewe. Endelea kunifuatilia fuatilia.
Nisikilizeni. Kifupi, ninyi wote mnataka kubadilika. Haya maisha mnayodhani kwenu ninyi ni ujanja. Kichwa nazi, akili jiwe. Huyu hafisa mipango, nguvu kisoda, yana mwisho wake. Siku zote mwisho wa ubaya ni aibu. Na ninyi tayari ni watu wazima. Kwa hivyo haya maisha mliyochagua, mkiona kwenu ninyi ni sahihi, hiyo ni juu yenu. Kila mmoja atabeba msalaba wake kulingana na uzito ambao alizozichagua. Na mimi sitaacha kuongea. Atakayenisikia atanisikia, atakayenielewa atanielewa. Tumeelewana?
Wewe mimi leo tunaambia hivyo, mwambie huyu hapa ndugu yako, kaa naye vizuri tena, kaa chini mfunde vizuri, mwambie tena. Mimi sitaki mambo kufuatilia fuatilia katika maisha yangu. Mimi sitaki, umesikia? Siku nitakuja nikupige, unijue mimi nani. Muongea na ndugu yako vizuri.
Mtu anakaa anachaka ndembwe.
MK tafa, tafa MK. Misigara yako kavutia huko. Usitake tuchele maradhi ya kansa kwa starehe zako. Umenielewa eh? Tafa baba wewe.
Yaani sister, hapo ndo unapozingua sasa. Hiyo kansa inatoka wapi sasa? Yaani usichokijua hivi vitu vingine dawa. Yaani hapa inafukuza wachawi, mbu ndani. Sasa unasema kansa kansa vipi bwana?
Huko. Nimesema toka. Sakafyuka mkubwa wewe.
Kwa kumuingiza mwanamke mwingine ndani ya chumba chetu chenye siri ya mapenzi yetu. Mume wangu, licha ya kujua kile kilichonifanya nikubali wa mume wangu, anazijua kona zote za chumba chetu. Kitimbo, najua ulimridhisha kama unavyoniridhisha mimi, lakini ni kwamba kwa nini ulichagua kumuingiza humu ndani?
Mke wangu, tafadhali naomba unipe nafasi ya kuzungumza na wewe, na hasa nianze kuzungumzia hiyo kinga kwanza. My dear, katika mihangaiko yangu nilipata bahati ya kwenda kwenye semina inayozungumzia masuala ya mahusiano, na katika elimu tuliyopata kule tukapewa hizo kinga. Kwa bahati mbaya tu nilivyorudi sikukushirikisha, lakini mbaya zaidi katika utunzaji wangu nimetunza vibaya.
Kutunza vizuri. Panya wamezitoboa mbili. Wewe hapo unahisi kwamba mimi nimezitumia na mwanamke yoyote? Mke wangu, nakupenda wewe. Wewe ndo mwanamke wangu. Siwezi kufanya hivyo unavyonifikiria. Haiwezekani hata iweje.
Upo sahihi sana. Na wakaamua kukupa hii nguo ili uje unifundishe inavyovaliwa ikiwa imevaliwa na mwanamke mwingine. Maana sio mpya hii.
Mke wangu, nakupenda wewe tu na siwezi kufanya hivyo unavyonifikiria hata iweje. Siwezi kukukosea kwa kiasi hicho.
Usijali mume wangu, mimi sikuachi kwa sababu umenisaliti, ila siku ikifika utaona kama natakiwa kukuacha, na nitakuacha, nitakuacha.
Sasa mke wangu, basi naomba nikavitupe. Unavitunza vya nini? Huu ni uchafu.
Ah, Jagwa. Ah. Mtu wa maana kabisa wewe. Ah, ndugu yangu. Na saini. Ah, unajua sisi wanaume. Na kawaida ya wanaume tumeumbwa na kolomelo. Yaani kazi ya kolomelo ni kuflash mambo yaliyopita na kuganga yajayo. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, tusameane mzee mwenzangu, tusameane yaishe, mimi na wewe tugange mambo yajayo. Yaliyopita si ndio yale bwana. Tusameane tu.
We mpuuzi nini? Tusameane au mimi ndio nikusamee? Wewe si ndio ulikuwa unataka kuharibu afya ya ndoa yangu kwa mambo yako ya kipuuzi? Binafsi mimi nimeisha kusamehe kwa huo upuuzi wako.
Huo ndo wanaume. Hiyo hapo hiyo, huo ndo wanaume. Lakini sasa nakuona kama una kitu kinakusumbua kichwani kwako. Yaani kama uko sawa, kuna kitu kama unatafuta. Unaenda ukaniambia mimi nikajua namna gani naweza kukusaidia. Kama nitashindwa hela hata kiakili, kwa sababu mimi Mungu anijaa na ubongo mkubwa. Simuona kichwa changu kama nimepata haja na boda boda. Naweza nikakushauri kitu.
Hey, hapo kai simu mimi hela zangu hazili hivi hivi. Yaani wao washapokea tayari wamekula. Alafu mimi wana hey. Yaani usinitanie kabisa. Hey, na ukazima.
Oya, hapa ndo geto nini? Jisikie huru kuwa nyumbani.
Pazuri hapa navutia. Dada bali.
Dada yako upande gani? Ubabani au mamani? Maana Yesu lako sijawahi kuona hata kwenye vikao vya familia. Wewe jina lako sijawahi kuona hata kwenye daftari la michango wala mahudhurio. Au udugu wewe na wewe kwenye ukoo upi?
Ni kweli kuna kitu natafuta. Nipo natafuta chumba kwa sababu nahitaji kuhama pale ninapokaa.
Hilo tatizo ndogo hilo limeisha. Yaani mimi hapa unavyoniona mimi ni dalali. Tena dalali safi kabisa. Na natafutia watu nyumba, viwanja na hata wanawake na watu pia naweza kukudalalia. Ila usiseme. Sawa? Kwa kama unahitaji chumba, hilo tatizo limeisha. Nitakutafutia. Muhimu tu uwe umejipanga mambo ya kihela. Mambo ya sasampa.
Kuhusu kujipanga, mimi nimejipanga mpaka nahitaji kuhama, maana yake nimeshajipanga. Ila shida ni moja, mtu kukuamini wewe. Yaani wewe shida yako wewe huaminiki hata kidogo. Na hapo ndipo ulipo mziki.
Nilikuwa nakugea hai kama mwenyeji niliyekukuta.
We, shika adabu yako. Wenyeji huwa vipi? Mbona kama unafosi udugu? Au mwenzetu yatima? Eh? Unafosi faida ya wazazi kwa nguvu?
Damu kubwa mbona kama hivyo? Unamtia pressure mgeni wangu na maneno yako hayo.
Ehe, ni kwa asubiri upige hodi kwenye mlango uliokuwa wazi. Maana nilikuwa nafikiria na kupokea vipi?
Sikiliza, wewe unajitia fundi kwenye uumbaji wa Mungu. Mungu amekuumba kwa jinsia ya kike, lakini wewe unaitengeneza kwa jinsia ya kiume kwa kutumia tabia na vitendo. Hivi huyu umeleta hapa si mgeni wako, si bwana wako? Haya, umemleta hapa kwa mipango ipi? Na kwa nini? Eh? Si mnafanana si yote kama wewe tu.
Wewe hata hayo mambo wewe niamini mimi. Mimi na uwezo kukutafutia nyumba kizuri kabisa na ukakaa. Ila sasa hapa cha kufanya nipe 2000. Nipe 2000 kwa ajili ya kuweka vocha, alafu andika namba zako. Hakikisha simu yako haizimi. Simu yako isizime. Nipe 2000.
Nilijua tu siku zote wewe maneno yako hayajawahi kwenda bure. Umepiga parapanja parapanja, lakini shida yako ilikuwa ni hiyo, ni hela. Sasa mimi nakupa hela, lakini hakikisha unatimiza kazi yangu ambayo tumekubaliana.
Hii sasa hii vocha, andika namba zako.
Wewe bwana, usije ukaniletea ujanja ujanja.
Hii swala dogo. Usizime simu. Muda wote iwe on, sawa? Chumba umepata.
Huu mji una watu. Ah.
Chumba chenyewe kimoja. Tumejazana lundo kama nchi za kibiriti. Ukitikisa kidogo tunagongana, maelewano hakuna. Wewe utaongezea mtu mwingine tena jinsia tofauti. Sikia nikwambie. Hapa vyumba viko vingi. Ongea na baba mwenye nyumba, uchukue chumba chenu kimoja hapo ulipie, muenjoy. Unajifanyia mgumu mbele ya hisia, unaweza kukaza kweli wewe? Ah ah.
Oa, twende mjichi.
Bwana Hemeji. Sasa mbona unaondoka bila hata kuaga? Kwa nini bwana Hemeji?
Hivi kwa mfano wewe ndio mwanaume, alafu unamhudumia mwanamke kwa kila kitu, kisha anakusaliti, ungeweza kukumbuka kuaga?
Kiukweli nisingekumbuka. Lakini sasa hili jambo linatakiwa tulimalize kama tulivyolianza. Mimi mkosefu, mimi ndo nilichanganya madawa. Kiukweli dada jana alilala nyumbani. Umeona? Alafu na ule mkaka ambaye alikuwa anasalimiana naye yule ni kaka yetu, anaishi Marekani. Sasa jana alikuja kumwaga, anaondoka wapi kwake? Mimi nilikuwa nimelala, nilivyoamka na wenge langu la usingizi, sikumwangalia vizuri, nikawa mwangalia hivi, namuona kama mshikaji mshikaji hivi yuko na dada. Sasa mimi nikajua bwana wake, kumbe ni kaka yetu. Sasa mimi nilipoona vile nikasema hii ni jambo mimi siwezi kulivumbia macho kwa sababu mimi mwenyewe kaba yangu yani nilipo muda wote linawashawasha. Nikaamua nikwambie kama dada anakusaliti, kumbe haiko hivyo. Mimi ndo nimekosea, naomba unisamehe mbwa mimi.
Wewe kumbe zazo eh? Sasa sikiliza. Siku nyingine kabla ya kutoa taarifa na kuzipeleka kwa mhusika, zichunguze kwanza.
Sasa hapo ndo umeongea kitu. Yaani mimi sasa hivi siwezi kusambaza taarifa ambazo hazina uhakika. Lazima niwe na uhakika ndo nikazimwage. Sasa cha kufanya shemeji, wewe msamehe dadangu. Lakini pia ukipata muda rudi, usirudi sasa hivi. Ukipata muda baadaye wewe rudi, au ongea naye kwenye simu ili aishe, kwa sababu pale alipo mwenzako hajiwezi kabisa, yani analia tu, yuko ndani analia. Ila usimwambie kama mimi nimekuja kumwombea msamaha. Usimwambie. Na usimwambie kama mimi na wewe tumekaa tumezungumza. Usimwambie. Msamehe bwana, dadangu analia. Sema shemeji na wewe au uko vizuri kwenye kubinuka sarakasi. Maana dada analia tu. Bwana shemeji. Shemeji atakuwa na upiga mwingi. Na siku akija ndani lazima niwachungulie.
Mbona upokei simu na imeita muda mrefu?
Sasa napokeaje simu wakati unaona kabisa iliyopiga ni namba ngeni na sijui anaipiga ni nani?
Eti namba ngeni.
Namba ngeni usiku wote huu. Ikiwa wewe mume wa mtu. Hivyo mzee unanitafuta nini wewe?
Sasa hayo ni marumbano ambayo hayana msingi. Wote tuko hapa na unashuhudia kabisa namba iliyopiga ni ngeni. Sasa mimi nitajuaje kama mtu amekosea namba?
Tajiri, mambo vipi? Samahani kwa kukupigia simu usiku ndugu yangu. Unakumbuka nilikwambia kwamba simu yako inatakiwa iwe on, kwamba muda wote naweza nikakamilisha jambo lako.
Wewe ni nani ambaye unapiga simu usiku watu wamelala? Na unazungumzia kuhusu kukamilisha swala lipi?
Ah, mimi hapa bwana, ndugu yako bwana, mtu wa kazi, kazi kazi, kidume kiume pesa. Ndugu yako hapa Sengo.
Sasa Sengo, si ungesubiri kukuche tu ndo uje kunieleza hayo mambo? Kuna haja gani ya kupiga sasa hivi simu usiku? Kwani asubuhi nao tungepata muda mzuri tu wa kukamilisha hilo swala?
Hiyo asubuhi hiyo sio muda wa kutafutana sasa. Hiyo asubuhi ni muda wa kukabidhiana, kwa sababu nimepata nyumba kabisa. Nyumba safi kabisa yani. Chumba na sebule. 50,000 tu na inatakiwa ilipo miezi 6. Umenisikia hapo sasa wewe bwana?
Sawa, lakini Sengo, usiku wote 50,000. Ndugu yangu, yani haya mambo tungefanya tu asubuhi na mambo yote yangekwenda fresh. Lakini haina shida. Nikutumie kwenye namba gani?
Hii, yani wewe usisome majina. Wewe tu tuma hela, hakikisha namba. Andika namba vizuri bila kukosea.
Sawa, nakutumia sasa hivi.
Hebu ngoja kwanza wewe mzee. Huyo Sengo sasa hivi unamtumia 50,000 ya kazi gani?
Afu na wewe usinitibue sasa. Tulikuwa tumelala vizuri hapa, lakini naona unaanza kunitibua. Kitu gani ambacho hujakisikia? Simu si uliweka loudspeaker tukasikia wote. Na wewe asubuhi ndio mtu ambaye ulikuwa unaning'ang'aniza. Unahitaji chumba, chumba, chumba. Sasa tumeshatafuta na huyu ndo dalali ambaye nimemkabidhi kazi ya kutafutia chumba. Sasa kitu gani ambacho kinakufanya ubwate hapa?
We baba wewe. We mzee wewe. Unachokitafuta utakipata. Ina maana wewe hapa mtaani kuna madalali wangapi? Kwa hiyo umemwona huyo Sengo tu. Huyo Sengo unamwona mtu sana. Na kabisa ndo kumkabidhi hela.
Afu wewe mwanamke koma wewe. Unanihitaji mimi mzee? Maka umeng'ang'ana mzee mzee mzee. Mimi ningekuwa mzee ningekuwa nimekuweka hapa kitandani. Mimi sio mzee bana, damu yangu bado inachemka. Bado damu changa, ndio maana wewe uko hapa kitandani na unaserebuka na mimi. Unanihitaji mzee? Alafu swala la kumwamini Sengo ni kwa sababu nimeona ndo mtu pekee ambaye anaweza kunitafutia mimi chumba na tukapata chumba ambacho tunakihitaji. Sasa kitu gani kinakufanya ubwate hapa?
Ha? Kumbe kweli kizuri hakuna. Una ujana gani wewe? Yaani mimi kuona hayo tu nimekustiri. Kwa hiyo naomba utulie.
Wewe naye usianze kuleta zesheni sasa hivi usiku huu hapo unaanza kuleta visa. Chumba umekitaka mwenyewe, nimetafuta unaanza kuleta tena maneno mengi. Sengo ni dalali mzuri ndio maana mimi nimemkabidhi. Ala.
Unatoka wapi mume wangu?
Mimi nimetoka nje mara moja. Kuna mtu nilisikia kigonga hapo. Kwa hiyo nilienda kuangalia ndo nimerudi sasa hivi.
Utakuja kuniua na presha mume wangu. Sasa ndo nini sasa? Yaani kimya kimya tu unatoka. Basi mara nyingine ukitaka kutoka, niamshe twende wote babangu. Sawa eh?
Sawa mke wangu. Pole sana kwa kuweka katika pressure. Kwani umeamka muda mrefu? Muda wote ulikuwa hivyo?
Ndio. Kwani vipi mume wangu?
Hakuna kitu chochote. Inanishangaza kuona katika hiyo hali. Au umebanwa na haja ndogo unataka kwenda kujisaidia?
Hapana, sijabanwa na mkojo. Njoo tulale bwana. Mume wangu, naomba kesho usisahau kunitishia kikao na wapangaji wako, ila usiache nawe kuwepo.
Sawa mke wangu, hakuna shida. Nitafanya kama ulivyoagiza. Japo sipendagi mambo ya vikao vikao na watu. Basi tunaniforce.
Basi tulale.
Jagwa. We Jagwa.
Mke wangu vipi, mbona tunaamshana utafikiri kuna bomu limeanguka?
We mzee, naomba uamke sasa hivi kamtafute Sengo. Ama kuna changa limepigwa kwenye macho yangu. Kwamba hela kapewa Sengo kwa ajili ya nyumba, kumbe Mwajuma kwa ajili ya unyumba.
Sadaka wapi? Si nimpa hela na wewe ulikuwa unasikia hapa. Kaniwekee maji ya kuoga basi nioge ili niondoke.
We mzee wewe, uoge? Uoge kwa sababu gani? Unaenda kwenye usaili wa kazi au kwenye interview? Kwamba yani wewe unataka kwenda kwa meneja wa hoteli, sasa ukifika hapo unatakiwa uwe smart.
Nachoka mwenzenu. Hivi wewe ni jini kisirani au? Mbona unanichosha mwanamke? Basi kaniwekee dawa ya mswaki angalau niswakue basi hata niondoke.
Mswaki? Mswaki wa nini na wewe mume wa mtu jamani? Mimi sina mkeo. Mswaki wa nini? Wewe nenda kurudi utapiga mswaki.
Mwanamke wewe ni kama vuvuzela. Wewe vuvuzela kabisa. Sasa namtafutaje? Mtu mwenyewe hapatikani kwenye simu sasa hivi.
Sasa wewe hapo wasiwasi wako nini? Kwa Sengo upajui ama utapotea nikusindikize?